Katika zile funguo za ufalme wa mbinguni ambazo Yesu anamwambia Petro kwenye Mathayo 16:19, Mathayo 16:19 akimwambia, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nilikufundisha somo hili tena, nataka nikukumbushe tu ujue kwamba kati ya funguo za ufalme wa mbinguni ziko funguo saba za ufalme wa mbinguni. Ufunguo mmojawapo ni sadaka yako. Sadaka yako ni ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Na sasa usiupoteze. Aha, unapomwekea Mungu nadhiri halafu usipoiondoa ni sawa na kupoteza mwenyewe ufunguo wako wa ufalme wa mbinguni. Unajifungia mlango nje. Mlango uko mbele yako, Mungu amekupa ufunguo mkononi mwako, halafu hutaki kuondoa nadhiri ulizoziweka mbele za Bwana. Unaona sasa unachofanya. Na Mungu anapokuita kwa jina lolote analotaka kukuita, wala usijisikie vibaya, ni kwa faida yako. Mungu anataka kukuonya ili upate kujua ya kupasayo kuyatenda, upate kuyatenda, sio kwa mkono mlegevu, kwa bidii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.